الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يهدي من يشاء ويضل من يشاء وإليه المرجع والمآب. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين الذي ما ترك خيرا إلا دل أمته عليه ولا ترك شرا إلا حذر أمته منه. أما بعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يسعد هذا الوجوه سعادة لا شقاء معها ولا بعدها، وأن يجمعها في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وكل من استمع إلى هذا القول وكل من ألقى السمع وهو شهيد. وبعد، Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa nihusia nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufaulu kumeambatana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda kinyume na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua ya kwamba wewe utakuwa umehasirika, utakuwa ni mwenye kupata hasara katika maisha haya ya dunia na mpaka kesho akhera utakuwa ni mwenye kuhasirika. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tutambue ya kwamba kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo ni wajibu kwetu sisi na wala si suala la hiari mtu kufanya ama kuto kufanya. Katika aya ambayo nimeisoma katika Salatul Maghrib, katika Surat Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama kana limu'minin wala mu'mina, na wala haifai wala haipaswi na wala haipendezi kwa mtu anayejipamba na sifa ya iman, awe mwanamme au awe ni mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pale atakapokuwa ni mwenye kuhukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juu ya jambo fulani, ay yakuna lahumul khiyara, halafu huyu ambaye amejisifu na kujiita yeye ni mu'min, awe mwanamme au mwanamke, halafu yeye eti tena awe na khiari ya kufanya ama kutokufanya, la, bali kwake iwe ni sam'an wa ta'a, ni kuitikia ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutii kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Allah akasema, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, uwe na hiari ya kufanya ama kutokufanya katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kumalizia aya, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yule atakayekuwa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi huyu atakuwa amepotea upotevu wa mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hajaitikia lile lengo ambalo ameumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kufanya ibada, au lengo ambalo ameitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Kuna dua ambayo ni ya msingi sana ambayo kila siku unaiomba katika swala zako zote, swala tano, lakini mbali na swala tano, swala zako zote zile za nawafil, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akudumishe katika thabati, Allah akudumishe katika hidaya, katika taa, katika aya anayesema Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Kupata hidaya si jeuri ya mtu, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ingelikuwa labda mtu tu kwa sababu ya ujeuri wake au kwa cheo chake au kwa nafasi fulani kwa bwana fulani, basi wangelikuwa kina Abu Jahali na wenyewe wangepata hidaya, kwa sababu walikuwa wako karibu mno na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaondoka, akina Abu Jahali wamekufa wakiwa katika nini? Wakiwa katika kufur. Lakini Abu Talib ambaye ni ami ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye alikuwa na nafasi kubwa sana katika kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maudhi yote ambayo Makoreshi walikuwa wakitaka kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib anasimama kuhakikisha kwamba anamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kafa na ilhali hakutamka shahada. Angalia siku anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya am qul la ilaha illa Allah, ewe ami yangu tamka kalimatu tauhid, neno la tauhidi, la ilaha illa Allah, neno ambalo mimi nitakuwa na hoja kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huo vigogo wa Kikureishi wakiwa wameketi pembeni wakimwambia, atarghab an millati Abu Talib, je, unataka leo kwa kumsikiliza tu Muhammad uichukie mila ya babako au ya babu yako kina Abdul Muttalib? Leo unataka kuichukia mila hiyo? Pale pale akasema ala millati Abdul Muttalib, mimi nakufa na mila Abdul Muttalib. Akawa amekufa na ilhali hajatamka shahada. Kwa hiyo ndio maana nikasema hidaya ni taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali inatakiwa uendelee kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala uweze kudumu katika hidaya hiyo, katika mwongozo huo. Na ndio maana ukaona kwamba katika swala au katika sura ambayo imewekwa kwamba ni nguzo, na ikiwa hutosoma swala hiyo katika swala yako yote, swala ile itakuwa ni batil. Ikajaliwa qira'atu surati al-Fatiha katika swala, ukawa ni mwenye kuipitia aya 6, Allah anaposema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Yani kila siku ya Mwenyezi Mungu wewe unatakiwa uendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika njia iliyonyooka, akudumishe katika siratal mustaqim, katika njia iliyonyooka. Ni ipi sasa hiyo njia iliyonyooka? Allah subhanahu wa ta'ala akasema siratal ladhina an'amta alaihim, ni ile njia ambayo ya wale ambao umewaneemesha juu yao, alladhina an'ama Allahu alaihim, na wale ambao wameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, humul ladhina qala Allahu azza wa jalla fihim, ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusiana na watu hao. Allah akasema waman yuti'i llaha war rasul, na yule atakayekuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, basi mtu huyo atakuwa ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha juu yao, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina, katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika wakweli, katika mashahidi, wasalihina, lakini pia katika watu wema. Wewe tu kudumu katika njia iliyonyooka utakuwa umeungana na hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza katika aya hii katika surati Nisa aya ya 69. Ndugu zangu katika imani, kuna maana ya hidaya ya kuongozwa mtu katika njia iliyonyooka ambayo yaghfalu anha kathirun minan nas, watu wengi wanaghafilika sana, wa huwa ma'rifatul haq. Kule kuongozwa kwenye njia ya haki ni wewe kuifahamu haki. Yani kuongozwa katika njia ya haki ni wewe kuweza kuitambua haki, na jambo hilo wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaghafilika nalo sana.
Kuitambua ni ipi haki na ipi batil. Inatakiwa muda wote umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha la haki na uweze kulifuata, na lile ambalo ni la batil kisha uweze kukaa nalo mbali, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ewe Allah tuonyeshe haki kuwa ni haki, ni ipi haki, na pia uturuzuku, sio tuijue tu alafu tusiifuate, la, lakini pia turuzuku ewe Allah subhanahu wa ta'ala kuifuata hiyo haki. Wa arna albatila batila, lakini pia tuonyeshe ewe Allah ni ipi batil, na pia utupe taufiki, uturuzuku sisi kuiepuka hiyo batil, kwa sababu kuiacha batil ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuifuata haki ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wewe kinachotakana kwako wewe ni kudumu katika hidaya, na huku ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kukudumisha katika toa yake. Kwa hiyo maarifatul haqi wal id'an wal inqiyadu, kufahamu haki kwamba hii ni haki, lakini pia kujinyenyekeza katika hiyo haki na kuifuata, walistislamu lahu, na pia kusarenda kuifuata haki baada ya kuifahamu. Falaysat alibratu bimaarifati alhaqi wahda, sio tu ibra iwe kwako wewe ni kuifahamu haki. Taban umeifahamu haki lakini hujaifuata, hakuna chochote utakachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali haki uifahamu, lakini pia uifuate hiyo haki. Ndio hapa akasema wa innamal ibratu bil id'ani wal inqiyadi wal istislami. Ibra na mazingatio kinachotakikana kwako wewe baada ya kuwa umeshaifahamu hiyo haki, inatakikana usarende, uifuate na uifanyie kazi kama vile ilivyo. Jaa fi sahihi Muslim, imekuja katika sahihi Muslim, lamma nazala qaulullahi ta'ala, zama iliposhuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah azza wa jal, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala vilivyomo mbinguni vyote, hakuna mwenye kuvimiliki bali ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni vyake yeye na yeye ndio mwenye kuvimiliki na yeye ndio mutasarrif, ndiyo mwenye kuviendesha Allah subhanahu wa ta'ala, vilivyomo mbinguni kadhalika vilivyomo hapa ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu, na ikiwa mtakuwa ni wenye kudhihirisha yale yaliyoko katika nafsi zenu, au tukhfu, au mkaamua kuyaficha yaliyoko katika nafsi zenu, yuhasibukum bihi Allah, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuhesabuni juu ya hayo. Aya hii iliposhuka, aya hii ambayo imeshuka katika surati al-Baqara aya ya 284 iliposhuka, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum bihi Allah, ila akhir al-aya. Aya hii iliposhuka, jaa ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikwenda spidi maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu ya Rasulallah, wakasema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, humilna ma nutiqu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametubebesha yale ambayo tuna uwezo wa kuyafanya. Humilna as-sala, tumebebeshwa swala, tumekalifishwa swala, tumefaradhishiwa swala. Wasiyamu kadhalika saumu, wasadaqatu kadhalika kutoa sadaka, waljihadu fi sabilillah, lakini pia kupigana jihadi, kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma hadhihi fala nutiquha, ama hili hatuliwezi. Ay nuhasabu fi anfusina, yani sisi kuhesabiwa katika yale yaliyoko katika nafsi yetu. Rudini katika aya ambayo nimeisoma, hana maana ya kwamba haya hatuyawezi, labda swala hatuwezi, zaka hatuwezi, sadaka hatuwezi, hija hatuwezi, kupigania dini Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi. La, hamaanishi hivyo kwamba hizi swala, saumu, zaka na mengineyo tunayaweza ya Rasulullah, lakini lile la kuhesabiwa katika nafsi yetu, Allah amesema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum bihi Allah. Piga mstari, yuhasibukum bihi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabuni. Ndio maswahaba wanamwambia Rasulullah, hili hatuwezi, hadhihi la nutiquha, Hili hatutoliweza ewe mtume wa Allah. Fajalasa an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa, waqad taghayyara wajhuhu, na ilhali uso wake umeshageuka tayari, umebadilika kabisa uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, kisha akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabi min qablikum, hivi nyinyi mwataka kusema kama vile walivyosema ahlul kitab alyahudu wa nasara. Naposema ahlul kitab anamaanisha kwamba alyahudu wa nasara ni mayahudi na manaswara. Hivi nyinyi leo mwataka kusema kwamba kama vile walivyosema mayahudi na manaswara kabla yenu, hawa ahlul kitab, wao walisema sami'na wa asaina, tumesikia lakini hatuna nafasi sisi ya kufanya, yani wa asaina, tumeasi, wakaitupilia mbali. Qulu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba kwa kusema qulu sami'na wa ata'na, semeni tumesikia na tumetii. Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, msamaha ni kutoka kwako wewe ewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kwako wewe ndiko kwenye marejeo. Faqaluha, maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa ni wenye kuyasema maneno hayo. Kwa hiyo mu'min anachotakiwa kwake yeye inapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwake yeye ni kusema sam'an wa taa, ni kuitikia, na baada ya kuitikia ni moja kwa moja kwenda kufanya kile ambacho umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni wajibu ni kufanya, na ikiwa ni nahi basi ni kukomeka na kile ambacho umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, lamma iqtara'aha alqaumu wastadhallatha alsinatuhum, zama walipoisoma aya hiyo au waliposema sami'na wa aswaina, na wakakiri katika nafsi zao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastadhallatha alsinatuhum, lakini pia ndimi zao zikawa zimeshajinyenyekeza, yani qaluha min ghairi takallufin, maneno yale waliyasema pasina kujikalifisha, tayari wakayakubali katika nyoyo zao kwamba inapokuja amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na amri inapotoka kwa Allah ikatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwao ni sam'an wa taa, ni kuisikiliza na baada ya hapo ni kuifanyia kazi. Walipokea vizuri, waqalu istijabatan lillahi azza wa jal wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, na wakayasema maneno yale kwamba sam'an wa taa, kwa kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kwa kumwitikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La tasannu'an wala riaa, si kwa ajili tu wanajifanya au kutaka kujionyesha, la, ni kwamba waliyasema na ilhali yameshakiri katika moyo wao, wakayatamka na ilhali wanayakubali. Baada ya kuyakiri maneno yale kwamba wao sasa kwamba kitakapotoka ama itakapotoka amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna njia mbadala bali wao ni kuitikia na kuitekeleza. Hapo anzala Allahu azza wa jal at-takhfifa ba'da dhalika fil ayatayn al-akhiratayn, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha utakhfifu, akawafanyia uwepesi katika aya mbili ambazo zinazopatikana mwisho wa surat al-Baqara, pale anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, ameamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kile ambacho alichoteremshiwa kutoka kwa Mola wake mlezi, wahi utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaamini, walmu'minuna kullun amana billah, bali na waumini wote. Inakuja sasa tazkia hapa, wanaoambiwa hao ni akina nani? Ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waman jaa ba'dahum, na wale wote watakaokuja baada yao mpaka kiyama kitakaposimama, watakapokuwa ni wenye kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usifarakanishe kati ya mtume huyu na mtume yule, kama faalat alyahudu wa nasara, kama vile walivyofanya Mayahudi na Manaswara. La, bali wao maadamu ameelezwa mtume katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na an-nususu shar'iyya zote zimeshathibiti, basi ni kumwamini mtume yule. Mu'min siku zote anamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anamwamini Nabiiullah Isa na manabii wote waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min anawakubali wote, hafarakanishi kati ya mmoja katika hawa akamkataa huyu akamkubali huyu, kama vile walivyofanya Mayahudi na Manaswara wakafikia mpaka kuwaua manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min yeye kasarenda na kakubali na kafanya idhaan wastislam li amri Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akawasifia sasa hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pale aliposema Allah amana rasulu, kama tazkia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini, kadhalika walmu'minuna kullun amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, ameamini bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yale ambayo ameteremshiwa kama wahi kutoka kwa Mola wake mlezi. Walmu'minun, lakini pia waumini, kullun amana billah, wote wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, kadhalika wanawaamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wanaamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wakawa si wenye kufarakanisha kati ya mtume huyu na mtume huyu, huyu wakamkubali, huyu wakawa ni wenye kumkataa. Waqalu sami'na wa ata'na, kisha wakawa ni wenye kusema tumesikia na tumetii, sio kama walivyosema Mayahudi na Manaswara. La, Mayahudi na Manaswara walisema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Lakini kwa waumini wao sifa yao ni kusema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, msamani kutoka kwako wewe ewe Mola wetu mlezi, na kwako wewe ndiko kwenye marejeo. Ndugu zangu katika imani, huenda aya hii ambayo tumeisoma anaposema Allah subhanahu wa ta'ala amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi ila akhir al-aya, huenda aya hii min akthari al-ayati allati yaqra'uha al-a'imma, ni katika aya ambazo wanazisoma sana maimamu. Wa hiya shahidatun ala sidqi istijabati ashabi nabii alayhi salatu wassalam. Lakini aya hii wengi hawafahamu undani wake na usiri wa aya hii. Aya hii inatuonyesha juu ya ukweli, juu ya ushahidi tosha ya ukweli wa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, juu ya wao namna gani walikuwa wako tayari katika kupokea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupokea amri za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kukatazika na yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aya ambayo ni shahida ala sidiki istijabati ashabi nabii alayhi salatu wassalam, juu ya ukweli wa kupokea maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ala idhaanihim lilhaqi, lakini wao jinsi namna gani walivyokuwa wako tayari kujinyenyekeza kuipokea haki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala inqiyadihim ilayhi, lakini pia kuongoka, kama ni amri ni kufanya, kama ni makatazo basi ni kuweza kukatazika na makatazo yale. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayatu fiha hadhihi alaya fiha thanaun ala ashabi nabii alayhi salatu wasalam. Aya hii kuna kusifiwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta khulida qawluhum, mpaka ikafanywa kauli yao ni yenye kubaki milele. Khulida, ikaachwa ni yenye kubaki milele. Waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Wanaosema ni nani? Ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aya hizo zikawa zimebaki ni zenye kusomwa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka siku Allah subhanahu wa ta'ala atakapoiondoa ardhi na vile vilivyomo ndani yake. Kipi kinatakikana kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ala al-insani an yud'ina, ni juu ya mwanadamu kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukubali na kusarenda. Ay yastaslima li amri llahi azza wa jal. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao mnajipamba na sifa ya imani, mmekubali kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, istajibu lillahi wa lirrasul, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maadamu wewe ni mu'min umekubali kuingia katika imani, basi muitikie Allah subhanahu wa ta'ala. Walirrasul, Lakini pia muitikie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe kumwitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari wewe unahesabika umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani useme mimi namtii Allah subhanahu wa ta'ala na ilhali kwamba unamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtakuwa ni wenye kuingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa yeye mwenyewe. Yeye kama yeye akakataa, mimi sitaki kuingia peponi. Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Rasulullah, wa man yaba ya Rasulullah, na ni nani basi atakayekataa kuingia janna, ambapo ndo kitu kila mmoja anatamani usiku na mchana kwamba Allah amjalie kuwa min ahli aljanna. Na sisi sote tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika watu watakaoipata janna, lakini pia sio janna tu, bali jannatul firdausi nuzula, yani makazi ile janna ya juu. Unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi muombe jannatul firdaus, janna ile juu kabisa, pepo ya juu kabisa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakwambia istajibu lillahi wa lirrasul. Aya hii ni haswa kwa wale ambao wamemwamini Allah. Ambaye hajamwamini yeye haimuhusu. Ataitikiaje na ilhali kwamba bado hajatamka shahada, hajamkubali Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini maadamu wewe una imani as-sadiq imejikita katika moyo wako, kipi unatakiwa kufanya? Oda inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema istajibu lillahi wa lirrasul, enyi mlioamini basi muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na muitikieni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumwitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kufanya yale ambayo amekuamrisha na kukatazika na yale aliyokukataza. Ndo pale waliposema maswahaba, waman ya aba ya Rasulullah, na ni nani atakayekataa basi kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii huyu ataingia peponi, na atakayekataa huyu faqad aswa, huyu atakuwa ni mwenye kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliyemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule aliyofanyaje? Ni yule ambaye amekataa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum, pale atakapokuiteni Allah subhanahu wa ta'ala, lima yuhyikum, katika yale ambaye atakuwa ni yenye kukupatieni nyinyi uhai katika maisha haya dunia. Mu'min kama mu'min anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amri za Allah na kujikataza na makatazo, huyu anahesabika yuko hai. Lakini yule ambaye atakayeishi kinyume na hivyo, basi atambue ya kwamba huyu ni mtu aliyekufa, ni mtu ni maiti huyu, hata kama anaonekana anakwenda anarudi, ana pumzi anapumua na mengineyo, huyu anahesabika ni sawa na maiti. Kwa hiyo ili upate ile alhayatul haqiqiyya, uhai wa kiuhakika, ni wewe kudumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyaitikia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuitia. Allah akasema idha da'akum lima yuhyikum, pale atakapokuiteni Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo ni yenye kuwapatieni nyinyi uhai katika maisha haya. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema Allah mrahamu, al-istijabatu lillahi hayatun, kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala na kumwitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiko kwenye maisha, ndiko kwenye uhai. Kinyume chake ni nini? Ni kukosa uhai. Kwa mtu ambaye hajamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hatohesabika kwamba yuko hai, hata kama yuko anakwenda anarudi. Tumesema kwamba huyu atakuwa hana uhai wa kiuhakika. Kwa hiyo akasema alistijabatu lillahi hayatun, kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala ndiko uhai. Wa tarku listijabati lillahi mautun, na mtu kuacha kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala huo ni umauti. Yani wewe kuto kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala utahesabika wewe ni mayit. Laisa mautul badan, hatumaanishi kwamba mauti ya mwili kwamba kama mtu roho imeshaondoka, la, utakuwa na pumzi zako unakwenda unakula unafanya nini, lakini utahesabika kwamba wewe ni mayit. Walakin mautul qalbi, anachomaanisha hapa Ibn al-Qayyim rahimahullah anamaanisha kwamba moyo wako wewe utakuwa umeshakufa kwa sababu hujamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika sura Qaf aya 37 akasema Allah subhanahu wa ta'ala, liman kana lahu qalbun, kwa yule atakayekuwa na moyo salama, moyo mzuri, au alqa sama wa huwa shahid, au akawa ametega sikio kuyasikiliza na kuyaitikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali ya kuwa yeye ni shahidi. Ndugu zangu katika imani, hapa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Lakini pia tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inaweza ikafika wakati kwamba umepewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala unayepuuza. Kila unapopewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala unayepuuza, hutaki kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala ili upate uhai. Mwisho wa siku Allah anakuja kujalia katika moyo wako. Inafika wakati unasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala unapuuza. Ni mara ngapi adhana zinapigwa, na katika majumba zetu kuna Waislamu, lakini adhana inaanza kuanzia salatul fajr, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala sala. Unapoambiwa hayya ala sala, njooni kuja kuswali. Utakapotoka baada ya kuyasikia maneno haya ukaitikia wito ule, kuitikia ni wewe kuchukua udhu wako nyumbani kwako ukaja msikitini kuja kutekeleza ibada husika, hapa utakuwa umemwitikia Allah subhanahu wa ta'ala, idha da'akum lima yuhyikum. Sidhani maisha ya mtu anayedumu katika swala na mtu ambaye hana swala yatakuwa yako sawa. Ni vitu viwili tofauti, baina al-mashriq wal maghrib. Huyu ataishi kama mnyama, lakini huyu mwenye kusimamisha swala, huyu kwanza kuna kitu kinamlimit, hata akitaka kufanya machafu anatambua ya kwamba swala yenyewe itamzuia. Ndo Allah akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inamkataza mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fahisha na kadhalika mambo ya munkarati. Swala yenyewe utakuwa umepata uhai kwa kupitia swala. Yule yeye kalala na koroma, hana habari na swala, hana chochote, akisikia adhana anaona kama vile ma music tu anapiga kwenye mastudio, huyu hana uhai. Ndo hapa tukaambia huyu moyo wake umekufa. Waalamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbi. Allah subhanahu wa ta'ala hujalia wakati mwingine baada ya kuwa umeitwa usikilize ufanye nini, Allah anaweza akafanyaje? Akaweka hail ambayo inaweza ikawa ni sababu ya wewe kila unaposikia haki au kila unaposikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usijalie chochote. Na wakati mwingine hata unatamani hata hiyo adhana usisikie, na ingekuwa inawezekana kuziba hata masikio ungeweza kuziba, sababu unaona ni tabu, ni dhiki. Wewe tambua ya kwamba kwa wakati huo moyo wako umeshakufa. Nasalullah as-salama wal afia. Yuhalu baina al-insani wa baina al-hidayah, wakati mwingine huenda akapatiwa mtu hail kati yake yeye na kati ya hidayah. Na ndio maana siku zote tunasema tumuombe kama tulivyoanza katika mhadhara, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika hidayah, lakini pia kufanya amali ambazo ni saliha. Kwa hiyo mja huenda akazuiliwa ikiwa ni malipo stahiki ya yeye, ameitwa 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 au amekuja amenini, mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala anajalia katika moyo wake anapiga ribit. Fika wakati hata unasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hata usishituke kwa jambo lolote. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini wa kikweli kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pale anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zikisomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala basi humzidishia imani. Yule ambaye yeye ameshaghafilika na dunia, dunia imemshughulisha, wallahi Qur'ani ana habari nayo, akisikiliza yani anaona kwamba hata ni dhiki, ni tabu, kwa sababu ni nyumba imekuwa ya mashayatini, moyo wake umekuwa ni mashayatini ndio ametanda, anaona ni tabu. Hata akipita mahali katika makati mbalimbali, katika mitandao ya kijamii, media, akisikiliza Qur'ani atapita kama kituo cha polisi. Lakini kwa mu'min aya ile kwanza ataisikiliza, ina message gani ambayo anatakiwa aibebe, na huenda kwa kuisikiliza tu pale akapata hidayah. Yule ambaye moyo umekufa atapita kama vile ana nyumbani kwake kwenyewe Qur'ani kusoma itasoma labda siku za maitima, siku mtu amekufa ndo hapo tukusanyike tufanye hivi na hivi na hivi. La, haya si maisha ya Kiislamu, sio maisha ya mu'min anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala na anayetambua kwamba wajibu wake yeye kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala Ni kuja kufanya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala huenda wakati mwingine akakuzuilia wewe kuto kuifikia haki kwa sababu tu ya inadi unaifanya wewe, utaki kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umewaidhiwa sana, umepewa mawaidha sana, lakini utaki kurejea. Allah akakuzuilia wewe hata kuifanya amali ambayo ni kheri. Ni mara ngapi kheri zinafanywa na wewe hata wakati mwingine ukatamani kuifanya, lakini huwezi kuifanya kwa sababu kuna kitu ambacho kinakusababisha wewe. Hii ikawa anasema jazaan wifaqa, itakuwa ni malipo stahiki kwa sababu wewe umejiweka katika mazingira haya.